Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu, kusudi la wokovu, na tuko katika wiki yetu ya pili. Tumekwisha kuangalia mambo kadhaa na tumejikita katika wiki ya pili katika ile Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 16 na ule mstari wa 18. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa na tumeona jinsi ambavyo sisi ni wana ambao tunapendwa sana na Mungu ambaye ni baba yetu, kwa sababu pendo lile lile alilonalo kwa mwanae mpendwa Kristo ndio pendo hilo lile alilonalo kwetu sisi. Na kwa maana hiyo basi tunatakiwa tuwe tuna ujasiri masaa 24 mbele za Mungu, kwa sababu kukubalika kwetu sio kwa sababu ya mwenendo wetu, bali kukubalika kwetu ni kwa sababu ya kile ambacho Kristo alikifanya. Na kwa sababu hiyo basi mwenendo wetu unatiririka kutokea katika hali ya kukubalika mbele za Baba. Na ni jambo jema la kujua kwamba tunakubalika milele. Leo tutaongezea mambo mengine kadha wa kadha, na naamini yatatusaidia, yatatujenga, yatatuimarisha. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Na kwa kufanya hivyo unadhihirisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo nani? Ni mtu yote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa. Maombi yako yanatuimarisha, ni nguzo muhimu sana katika hii kazi ambayo tunafanya. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo unasababisha watu wengi zaidi wanaweza kufikiwa kwa wakati mmoja, na kwa kufanya hivyo unaleta mabadiliko makubwa sana sana. Asante kwa kukubali kutumiwa na Roho Mtakatifu ili kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunajikita kwenye Wakorinto ile wa pili, Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 na mstari ule wa 16 na mstari ule wa 18. 16 na 18 ambao unasema hivi. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama tulivyoona kwenye tafsiri yetu kwamba ambao nakusomea kutoka kwenye kitabu cha Imani Makini, na nirudie tena, kama hujapata kopi ya kitabu cha Imani Makini basi hakikisha umepata kopi yako. Anasema Mungu alituokoa ili tuwe watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano na sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Na katika wiki ile iliyopita tulikuwa tunaangalia nini maana ya kubeba jina lake, nini maana ya kuitwa kwa jina lake, nini maana ya kuwa watu wa Mungu. Kwa hiyo wiki hii tunasogeza kidogo kuangalia engo nyingine, na kama ulivyoona kwenye Wakorinto wa pili 6 mstari wa 16 na 18, kuna mambo kadhaa hapa kwamba moja, na sasa ni hekalo la Mungu, lakini pia mbili anasema kwamba Mungu anakaa ndani yetu, alafu Mungu anatembea katikati yetu, alafu anazungumza pia kwamba Mungu anakuwa ni Mungu wetu na sisi tunakuwa ni watu wake. Alafu mstari wa 18 anasema kwamba yeye anakuwa baba kwetu na sisi tunakuwa wana kwake.
Kwa hiyo tumeanza tunaangalia ule mstari wa 18 ambao unasema kwamba nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi yote. Sasa kabla ya kukurudisha nyuma ni kuonyeshe nini kilisababisha ama nini kilipelekea mpaka Mungu akaamua kuwa baba kwetu, akaamua sisi tuwe wanawe, na msingi wa yeye kuwa baba kwetu na sisi kuwa wana kwake ni nini? Je, ni swala ambalo linategemeana na mwenendo wetu na tabia yetu, ama kuna kitu ambacho ni cha ziada? Sasa nitakupeleka huko ili uweze kuona, ili uweze kuelewa. Na ukishaelewa, ninaamini kabisa itakuweka katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo kumbuka tuliona kwamba kwa sababu ya Kristo sisi tumekuwa ni wenye haki, sisi tumekuwa ni watakatifu, tumekuwa hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama mbele za Mungu, na kwamba tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo. Nisisitize neno ndani ya Kristo ama kuunganika na Kristo. Kwa hiyo muunganiko wetu na Kristo ama kuwa ndani ya Kristo kumesababisha sisi tuwe wenye haki, tuwe watakatifu, tusio na hatia, tusio na mawaa wala lawama mbele za Mungu. Na hiyo unaweza ukaipata kwenye Warumi 8:29 hadi 30, Wakolosai 1 mstari ule wa 21 na wa 22, na Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 4 na wa 5. Kwa sisi tunakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo huna lolote rafiki unaloweza kulifanya ili ukubalike mbele za Mungu. Kumbuka unakubalika mbele za Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nataka hilo liingie rafiki. Unakubalika mbele za Mungu. Wewe ni kipenzi cha Mungu. Mungu aliamua kuwa wewe ni kipenzi chake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa kukuweka ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba alifanya maamuzi ya kukubali. Kwa wewe unakubalika mbele za Mungu. Unakubalika kwa kiwango gani? Unakubalika kwa kiwango kile kile na kiasi kile kile ambacho Mungu anamkubali Kristo ambaye ni mwanae mpendwa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo tulichaguliwa kabla. Sijui nitasemaje kitu iweze kuingia katika akili zetu rafiki. Kabla hujaumbwa, kabla hii dunia haijaumbwa, tayari Mungu alishakukubali. Kabla hii dunia haijaumbwa, sio tu kwamba Mungu alikukubali, lakini pia akasema kuwa wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, huna hatia, huna mawaa wala lawama. Kwa kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo kuja kufa msalabani takriban miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni mchakato wa kuleta udhihirisho wa hilo ambalo Mungu aliliamua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ilikuwa ni mchakato wa kuleta udhihirisho wa hilo ambalo Mungu alikufanya wewe uwe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sijui kama ina click kwenye kichwa chako. Na ndo maana najua kuna vitu vingi vya kuzungumza hapa. Sasa unazungumza saa nyingine mpaka unasikia unataka kunyanyuka kwenye kiti, unasikia raha. Maana haya mambo ni mazuri. Kumbuka tuliangalia kwenye Isaya, ngoja nirudi tena kwenye Isaya 43. Tena Isaya 43 tena ule mstari wa 7, kama unakumbuka wiki ile iliyopita. Isaya 43 mstari ule wa 7. Isaya 43 mstari ule wa 7. Angalia anavyosema, anasema hivi. Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba amekuumba wewe na amekufanya wewe kwa ajili ya utukufu wake. Anasema amekuita kwa jina lake, akakuumba, akakufanya kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya utukufu wake. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Hivi unaelewa hiyo kitu rafiki? Mimi nadhani saa nyingine uelewi yani. Sijui kuelezeje yani. Ngoja nikwambie. Okay, ngoja tutafute lugha nzuri ya kuongea haya mambo. Maana saa nyingine tuna hii picha dhana potofu kwamba tunadhania kwamba Mungu alikuwa anatuchukia, Mungu anatuona kama kinyesi, Mungu anatuona kama vile kibudu, kwa hiyo ametukubali tu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya, lakini kama sio Kristo angetukataa. No. Huyu Mungu anasema ametuita kwa ajili ya jina lake. Angalia ule mstari wa 7 tena. Anasema hivi, anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Nimeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimeumbwa kwa ajili ya utukufu. Hebu nataka uliruhusu hilo liingie kwamba nimeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mimi nimeumbwa ili niudhihirishe utukufu wa Mungu. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza rafiki. Sasa kama yeye ndo ameniita kwa jina lake, akaniumba na kunifanya kwa ajili ya utukufu wake, okay, naomba nikuulize swali. Unadhania huo utukufu Ni sawasawa na kipimo cha nani? Sawasawa na kipimo chako wewe ama sawasawa na kipimo chake Mungu? Si Mungu ambaye amekuita kwa jina lake, ambaye amekuumba na kukufanya kwa ajili ya utukufu wake. Maana yake ni kwamba ana picha fulani ya utukufu ambao alikuwa anautaka. Ana picha fulani ya utukufu ambao ilikuwa ndani ya akili yake. Na kwa maana hiyo wakati anakuumba na kukufanya, amekufanya sawasawa katika namna ambavyo utakidhi, katika namna ambavyo utafikia viwango vya utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, watu walitakiwa wakikuona wewe, watu wakikutana na wewe wakutane na utukufu wa Mungu. Unasema lakini mbona hawanioni hivyo, wakiniona watu waniona ni muuza genge? Ni kwa sababu haujakubaliana na huo ukweli rafiki. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Angalia, tukiwa na hilo, twende kwenye Warumi. Twende Warumi mlango wa 9. Najua kuna mambo mengine ukisoma ni very shocking, yani yanashtua. Warumi mlango wa 9, Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu Wayahudi wenzake, alafu baadaye akatuingiza sisi. Sasa story inaanza mstari wa 22, lakini mimi nalenga mstari wa 23 na 24. Anasema ni mstari wa 22, ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu? Tena ili audhihirishe, huo mstari wa 23 sasa, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Umeona kitu? Ngoja nirudie mstari wa 23. Tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndio sisi aliotuita, sisi watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kimoja rafiki, kwamba kusudi la wokovu ni kwamba Mungu ametuita kwa jina lake. Sijui kama unanielewa. Na akatufanya tuweze kubeba mfano na sura ya Kristo kwa ajili ya utukufu wake. Kwa mimi na wewe tumeumbwa, kwa lugha ya Kiingereza, Kiswahili lakini kwa lugha ya Kiingereza nasema we are compatible. Sisi tuko compatible na utukufu, kudisplay utukufu wake. Kwamba sisi ni vyombo vinavyofaa kudhihirisha utukufu wa Mungu. Wewe rafiki unanisikiliza, wewe ni chombo kinachofaa kudhihirisha utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu kwa aina nyingi. Inaweza ukadhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwenye uponyaji, kupitia kufungua watu. Unaweza ukadhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwenye biashara ambayo unafanya. Unaweza ukadhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwenye kazi ambayo unafanya. Maana yake ni kwamba uko kazini na kila watu wakikwama, wakihitaji hekima, wakija kwako wanakutana na hekima ya Mungu, na kwa maana hiyo wanauona utukufu wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anakusudia. Ngoja nisome tena mstari wa 23 hadi 24. Anasema hivi. Warumi 9:23. Anasema tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake ama utajiri wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alituchagua, Mungu alituumba, Mungu alitufanya sisi ni tufanane na nani? Na Kristo. Na ili tuweze kufanana na Kristo akatuhesabia haki, na baada ya kutuhesabia haki Biblia inasema akatutukuza. Ili nini? Ili tuweze kudhihirisha utukufu wake, ili tuweze kuonyesha wingi wa utajiri wa utukufu wake. Kwa hiyo ina maana yake kwamba mimi ni nini? Ni nini? Ni taji ya utukufu wake. Anasema kwa Kiingereza anasema we are the royal diadem of. Si kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Yaani tunaongea mpaka maneno yanapandiana. Si wewe sio bahati mbaya. Si Mungu ametuumba. Okay. Twende mahali. Twende Waefeso 2. Twende Waefeso 2. Waefeso 2, niruhusu nianze ule mstari wa 4 ambao tulishia kipindi kilichopita. Waefeso 2 tuanze ule mstari wa 4. Alafu tutatiririka kidogo, tutakwenda mambo yatakaa vizuri. Anasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa upendo wake mwingi. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na kwa mapenzi yake makuu. Sasa tukizungumza neno rehema, saa nyingine watu hawaelewi. Watu wakisikia neno rehema wanadhania maombi ya rehema. Na ngoja nikwambie, rehema ni pana zaidi. Rehema maana yake ni kwamba rehema inamruhusu Mungu kuchagua sawa sawa na kusudi lake. Okay, neema ni kupata kile usichostahili.
Rehema ni kutokupata kile unachostahili. Ngoja nirudie tena. Neema ni kupata kile usichostahili. Hiyo ni neema. Neema ni kupata kile usichostahili. Lakini rehema ni kutokupata kile unachostahili. Okay, kwa mfano, wewe ulikuwa haustahili kupata uzima wa milele, lakini kwa neema ya Mungu umepata uzima wa milele. Lakini kwa upande mwingine, wewe ulikuwa unastahili kwenda jehanamu ya moto, lakini kwa sababu ya rehema ya Mungu haujaenda jehanamu ya moto. Unaanza kuiona rafiki? Kwa hiyo sasa anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa hiyo anasema tumepata hii rehema kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya upendo wake mwingi kwetu. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo anasema hata tulipokuwa waasi, hata tulipokuwa wenye dhambi, hata tulipokuwa wenye makosa, badala ya kutupeleka jehanamu ya moto, anasema alichofanya, alitufufua, alituondoa katika mauti, alituondoa katika hali ya dhambi, akatufufua pamoja na Kristo, akatuokoa kwa ajili ya neema yake. Unaona hicho kitu rafiki? Kwa hiyo hatukupata kile ambacho tunastahili, tumepata kile ambacho hatustahili. Kwa hiyo kutokupata kile tunachostahili, hiyo ni rehema, na kupata kile ambacho tulikuwa hatustahili, hiyo ni neema. Unasema kichwa kinataka kupiga shoti. Ya, najua. Rudia kusikiliza tena hiyo message tena na tena na tena. Kwa hiyo anaendelea mstari wa 6 anasema hivi. Anasema akatufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Alafu anasema hivi, ili nini? Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Ngoja nisome kwenye mstari ule, nani, kwenye Biblia ya Habari Njema, tusikie anasemaje. Anasema hivi, huo mstari wa 7, ndivyo alivyopenda kuonesha kwa watu wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Nasikia mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Huo mstari wa 8 na wa 9 naomba niruhusu nisome kwenye Biblia ya Habari Njema, alafu utasomeka namna hii. Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, bali ni zawadi ya Mungu, bali ni zawadi ya Mungu. Anasema wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema wokovu sio matokeo ya juhudi zetu, na wala wokovu hautokani na matendo yetu mema. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu tumeupata kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo, na sisi tumepokea kama zawadi. Kwa lugha nyingine, uhusiano wetu na Mungu ni zawadi. Kuwa na uhusiano usiokuwa na dosari wala mawaa, kuweza kusimama mbele za Mungu tukiwa wenye haki, tukiwa watakatifu, tusiokuwa na hatia, mawaa wala lawama, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tulitakiwa tuwe condemned, tulitakiwa tuwe tumehukumiwa adhabu ya kifo, lakini kwa sababu ya rehema yake hatukuhukumiwa adhabu ya kifo, na kwa sababu ya neema yake sasa tumepata haki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumepewa. Napenda mtumishi mmoja anaitwa Joseph Prince anasema we have received the gift of no condemnation. Tumepokea zawadi ya kutokuwa na hatia. Tumepokea zawadi ya kutokuwa na hatia. Tuko sawa sawa? Sasa tunaendelea. Kwa hiyo mstari wa 10 anasemaje? Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 sasa anasema hivi, maana tu kazi yake, sisi ni kazi ya nani? Kazi ya mikono ya Mungu. Tu kazi yake, tu kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa katika Kristo. Tuliumbwa katika Kristo, tuenende katika mambo mema, sio matendo mema. Tuenende katika mambo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa nataka huu mstari ndio ulionileta hapa. Nikatoka kote kule nikuja kwa ajili ya huu mstari hapa. Wenyewe anasema kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi, sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu Alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo, maisha, hiyo matendo mema actually kwa Kiingereza sana ni good works. Moja niangalie kwenye TKU nione kama mpatie. Maana wote hao wanatafsiri zingine vitu wanavyojua wao. Wote bado wanasema tutende mambo mema. Okay, at least hata wanasema litakiwa sio ni kazi njema. Ngoja nikusomea kwenye lugha ya Kiingereza alafu tutapeleka kwenye Kiswahili, New King James Version. Anasema for we are his workmanship. Anasema sisi ni kazi ya mikono yake, created in Christ Jesus for good works. Tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya kazi njema. Good works ni kazi njema, sio matendo mema. Good works ni kazi njema. Kazi njema. Anasema which God prepared before that we should walk in them. Kwa hiyo anasema sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya kazi njema, kazi ambazo Mungu alikwisha kuziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, na kwa maana hiyo akatuandalia njia ya kupita ili tuweze kufanya hizo kazi njema. Kwa lugha nyingine, kuna kazi ambazo Mungu aliziandaa. Sasa kupitia hizi kazi, hizi kazi maana yake nini? Hizi kazi zinamletea Mungu utukufu. Hizi kazi zinamletea Mungu utukufu. Kivipi? Nimejuaje? Nimejua kwa sababu angalia Bwana Yesu anavyosema kwenye Mathayo 5 nadhani 16. Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Angalia Bwana Yesu anavyosema. Bwana Yesu anasema hivi. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate sasa nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Kiswahili alafu tutairekebisha. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa kama kawaida tafsiri pia nayo imekosewa. Maanake badala ya kazi njema wanasema ni matendo mema. Sasa ngoja nikusomee kwenye lugha ya nini? Lugha ya Kiingereza, New King James Version. Angalia anavyosema, anasema hivi, let your light so shine before men. Anasema na nuru yenu na iangaze sana mbele ya watu wote, that they may see your good works, ili waone kazi zenu njema, and glorify your Father in heaven. Ili waone, anasema nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote ili waweze kuona kazi zenu njema na hivyo kumtukuza Baba yenu. Kwa hiyo ni kupitia hizi kazi njema Mungu anapata utukufu. Sasa kumbuka tulipotokea, tumetokea kwamba tumeitwa tufanane na Kristo ili Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na katika kuitwa huko Mungu akatuhesabia haki, na alivyotuhesabia haki akatutukuza. Hiyo ni Warumi 8:29-30. Na kwenye Waebrania 2:10 anasema kwamba Kristo ameleta wana wengi katika utukufu. Lakini pia tukaona katika Isaya 43:7 kwamba tumeitwa kwa jina lake, tumeumbwa na kufanywa kwa ajili ya utukufu wake. Tuko sawa sawa rafiki? Na hapa tunaangalia kwamba sasa sisi tukaona pia kwenye Warumi 9:23 na hadi 24 kwamba sisi ni vyombo vya rehema kwa ajili ya kudhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu. Sasa tunadhihirishaje utajiri wa utukufu wa Mungu? Tunadhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu kupitia kazi njema. Kwa hiyo tunaambiwa hapa kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa, tulifanywa katika Kristo Yesu kwa ajili ya kazi njema. Kazi njema ambazo Mungu alikwisha kuziandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuweze kuenenda katika hizo kazi njema. Na ni kupitia hizi kazi njema Bwana Yesu anatuambia katika Mathayo 5:16 kwamba tunapodhihirisha hizi kazi njema basi tunasababisha Mungu ambaye ni Baba yetu aweze kupata utukufu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anasema sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa kwa ajili ya kazi njema, tuliumbwa kwa ajili ya kutenda kazi njema ama kwa ajili ya kufanya kazi njema. Na hizo kazi njema Mungu alishaziandaa, na hiyo njia alishaiandaa, akaandaa na sehemu ya kupita. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi njema. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Okay. Kwa mfano nilikwambia tena, ndege ya kubeba abiria imeumbwa ili iweze kuruka angani, na boti imetengenezwa ili iweze kupita kwenye maji, na gari limetengenezwa ili liweze kupita nchi kavu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na kwa maana hiyo mwamvuli ni kwa ajili ya mvua. Of course wengine sana anaweza kujizuia na jua pia. Good, ni kwa ajili ya kujikinga kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kila kitu kimetengenezwa kwa ajili ya kazi yake, na yule aliyekitengeneza amekitengeneza kwa ustadi mkubwa ili kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo na mimi na wewe tumeumbwa na kufanywa kwa ustadi mkubwa wa Mungu ili tuweze kudhihirisha utukufu wake. Kwa mimi na wewe kama wana tumeumbwa, tumefanywa kwa ustadi mkubwa Tumeitwa kwa jina lake, tukafanywa ama tukaumbwa kwa ustadi mkubwa kwa ajili ya kuweza kudhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu. Huhitaji kufunga, huhitaji kukesha, hivyo ndivyo ulivyoumbwa, hivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye kila kitu ambacho utagusa, utatia mkono kukifanya, maana yake ni kwamba tunatarajia na Mungu anatarajia kwamba utukufu wake uonekane kupitia wewe. Swali ni moja tu, yeye anajua hivyo, Ibilisi anajua hivyo, uumbaji unajua hivyo, je, wewe unajua hivyo? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.